Kwa hiyo kidogo nimeferi kidogo. Nivumilie tu mama yangu, sawa? Wewe ongea nao tu waambie hivyo. Haya mama, basi jioni njema. Haya mama yangu.
Za kazi mume wangu. Mume wangu, mbona unabadilisha nguo bila kuoga?
Nishaoga.
Mume wangu, umeoga wapi?
Wewe jua nimeshaoga.
Kwa mume wangu, nikutengee chakula ule.
Nishakula.
Umekula wapi?
Niko kwa.
Mume wangu, wewe kila siku ukija hapa nimekula, nimekula, nimekula. Hivi mume wangu umeshakuwaje siku hizi? Unajua siku mbili hizi sikuelewi kabisa mume wangu.
Kwani shida nini? Humu ndani ulali. Kwa mimi labda nakuwa nipo kazini na ninakula huko huko kazini.
Mume wangu, hata kama kula unakula kazini sawa, sikatai, lakini mbona siku zingine ulikuwa unakuja kula nyumbani? Siku mbili zote mume wangu, haya kulala ulali nyumbani. Wewe unakuja kubadilisha nguo na kwenda. Na kuoga unaoga kazini kweli mume wangu? Eh, mume wangu. Sio vizuri unavyonifanyia hivyo. Sio sawa mume wangu.
Kwani kinachokupungua humu ndani ni kitu gani?
Mume wangu, hata kama ina maana ulinioa nije nilinde hii nyumba au mimi nimekuwa mlinzi wa nyumba? Mume wangu, naomba uniambie mimi, yani unajua sikuelewi siku hizi.
Wewe cha kufanya jali kilichokuleta humu ndani.
Mume wangu.
Sawa. Ukikoswa kula niambie. Ukikoswa mafuta ndani niambie. Yaani kitakacho kupungua niambie. Haya masuala ya kwenda kazini, kulala kazini ama kuoga kazini huko huko, haya yakuhusu wewe. Sawa?
Mume wangu, ndio umefikia hatua hiyo ya kunijibu hivyo mimi?
Zingatia hilo.
Dada,
Abe.
njoo, nina shida na wewe.
Nakuja, eh. Lakini kidogo nilikuwa nataka niende center. Sasa vipi nawe unaniita?
Dadangu nikwambie, njoo tu nikwambie hapa nina shida na wewe kidogo, njoo. Shoga.
Niambie.
Ah. Yaani mimi tu nilichokuitia, hebu tukae kwanza hapo tuongee.
Wewe naye. Mbona hapa vipi jamani?
Ah, hata kama ni pabichi bwana, si hapo bichi, hebu kaa hapo bwana.
Niambie, mbona niitaita wakati mwenzio naenda senta? Kuna nini? Nakuona leo nina raha wewe. Una amani ndani ya moyo mwenzangu. Kuna nini?
Aha. Nalala kwa sababu moja. Shida yangu ni yule wa Masaba. Sasa nimesahau ile siku pili namshauri bwana.
Kafanyaje tena? Ehe.
Inabidi tumuite tena tumuulize ameifanyia kazi lile neno lake.
Ah, kumbe. Yaani inachobidi tumuite tumuulize kafanikisha ile jambo lake au ndio kwanza kanyamaza.
Tena yule pale.
Tumuite bwana.
Mke wa Masaba.
Abe.
Njoo. Nataka nikae. Tu.
Asante, habari zenu?
Salama.
Salama kwema.
Wema, mmeniita nimekuja.
Wewe leo umezidi mpaka saa 4. Aha.
Sasa sina watoto, sina kazi yoyote ya kufanya. Mbona ni bora tu nilale niamke muda umeenda.
Basi achaneni nayo. Mambo.
Poa.
Mambo mke wa Masaba.
Poa. Habari zenu za asubuhi.
Safi. Shoga, ushauri wetu vipi? Umeshafanyia kazi?
Ndio niliufanyia kazi.
Ndio tuambie sasa.
Nimeufanyia kazi lakini mtu mwenyewe naona kama vile haeleweki vile.
Na ndio endelea kufanyia kazi kweli.
Vipi yupo?
Mama.
Hayupo. Alienda jana kazini, toka jana aenda hajarudi.
Mwenzangu, mbona makubwa?
Ndio naenda kuachwa hivi mama. Anakudanganya ameenda ziwani, kumbe ameenda tu kwenye mambo yake.
Hapana bwana, na usimvunje moyo, tusubirie.
Oh. Mimi ndo namwambia hivyo.
Sikia nikwambie, subiria muda, labda akitoka kazini, labda atakuletea. Eti.
Ah, eti atamletea. Atamletea nini? Ndio umeachwa hivyo mama. Labda tuangalie kwa leo.
Sasa mbona kama vile mnanitisha?
Sio kwamba tunakutisha. Yaani kama vile niona mwanaume wako ameenda na begi. Hey.
Aha.
Ah.
Mama. Naomba tu ufanyie ushauri wetu kazi. Shauri yako ndivyo umeachwa hivyo.
Makubwa. Labda tuangalie.
Unatusikia?
Lakini huyu.
Basi sawa. Sasa mimi nitafanyaje kama akiamua kwenda yeye mwenyewe mazima sawa, mimi nitaangalia utaratibu mwingine. Chama pia ngoja mimi nifuate maji nifanye vikazi vidogo vidogo, akija atanikuta, asipokuja basi sasa nitafanyaje? Ah, mimi ngoja nifuate maji jamani eti.
Haya, mimi nipo hapa nafanya usafi.
Haya poa. Sasa mimi niende senta mara moja sawa?
Haya.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Habari za hapa. Za asubuhi jirani.
Salama kwema.
Shoga, shoga, shoga.
Hello? Nakuja sasa hivi. Sawa. Sasa hivi tunafika.
Mume wangu. Unataka kwenda wapi tena? Yaani mume wangu, kula ujala na kukaa ukae kupumzika kweli mume wangu, na umetoka kazini kweli? Mume wangu. Haya bwana.
Si nimeshakwambia lakini nimekula. Kipi ambacho ukielewi labda hapo? Hii swala la mimi kwenda kazini na swala la simu kupigwa, haya mengine hayakuhusu. Hebu wewe kaa nyumbani, mwingine aendelee, mimi naenda zangu.
Kwa nini umeamua kwenda?
Nenda kisimani.
Shoga, umeshaona?
Mumewe kafika.
Kaja na begi.
Acha basi.
Shika nini?
Ngoja tuone. Labda akaletea zawadi.
Lakini nilikuwa naenda senta nimekuja.
Haya, niambie sasa.
Tuangalie. Tena. Tuangalie. Hapa kaletewa nguo au zawadi yoyote.
Haya. Haya, ngoja tuone.
Lakini
Hey, shoga. Hey, wewe naye unapenda umbea. Yaani umeacha kwenda na senta. Kisa tu umeona tu angalie kama kimetwa nini.
wewe,
Hey.
yaani hapa nataka nihakikishe. Mwe kwenye begi kabeba nini?
Wewe naye umezidi. Upunguze umbea.
Aha, ulitaka uone peke yako?
Sasa mimi nilikuwa naenda ndani, ningeona saa ngapi?
Wewe tulia. Yaani hapa lazima nihakikishe.
Ah.
Nione kaletewa nini?
Ngoja tuone.
Umeenda kuoga?
Aha.
Asubuhi asubuhi.
Anaenda kuoga asubuhi asubuhi hivi.
Leo kuna kitu alicholetewa.
Kweli. Hilo begi sio la maana hili.
Sio kawaida yake.
Niambie mume wangu, umeniambia nioge, nimeweza kuoga. Mpaka nimefika nimepaka mafuta na niangalia tu. Unataka kwenda wapi?
Mke wangu. Leo nikwambie tu ukweli, nadhani sidhani kama nishawahi kukwambia hichi kitu. Mke wangu, mimi nakupenda sana. Na ndio furaha ya maisha yangu, furaha ya moyo wangu. Sasa nimeona kwamba kuwa na kubania bania vitu ambavyo unavihitaji nikawa na sikutimizii, na sio jambo zuri mke wangu. Mwisho wa siku unakuja kuniacha, unaondoka, mimi nitabaki mpweke. Au wewe sipendi mimi nikuone huna raha. Nataka nikufurahishe. Yaani jinsi ulivyo furaha ya moyo wangu, na mimi niwe furaha ya moyo wako vile vile. Mke wangu, mimi naomba nikutimizie kile unachokihitaji. Ndio maana nimekwambia leo uvae, uoge, upake mafuta upendeze. Nikuletea nguo. Majirani sisi. Unaona sasa nataka mke wangu upendeze kama hao waliokuwa nakusheua. Si kuanzia leo huwazimi chumvi, huwazimi mboga, huwazimi nguo.
Kweli
Nakwambia hivi, nimeamua nikupendezeshe mke wangu ili upendeze kama hao wengine.
sema bana, unanitania bana.
Sasa mke wangu, sitaki tuandikie mate wakati wewe upo.
Wacha.
Nguo zako zote hizi, yaani utabadilisha mpaka uchoke mke wangu. Subiri, usiwe na haraka. Nasikia sasa. Naanza na hizi. Yeah. Huwezi kuvaa mke wangu nguo bila viatu. Kwa viatu hivi na vingine hivi humu. Sasa tuingie kwenye nguo. Nataka majirani wakukome.
Wacha.
Yaani zile zarau zarau zao sizo, oh, mke Masaba sio abadilishe nguo, sio apendeze. Nimeamua nikufurahishe mke wangu. Naona?
Wewe, mambo yangu.
Unaona? Na hii. Sasa Sasa unaona hii, subiri, hii utakuwa unavalia hapa.
Sawa sawa sawa.
Umeamua hii utakuwa unavalia hapa. Unaona ninavyomaitisha?
Wewe.
Na hii. Ushaona? Kwa nyeusi kwa nyeusi, nyeupe kwa nyeupe.
Mambo kweli.
Unaona?
Jamani.
Taratibu sasa, taratibu. Hujawahi kuvaa vitu kama hivi?
Acha.
Una pressure gani mwanangu? Yaani au nitatama mpaka lini? Bado yako mengi.
Mungu akupe nini?
Subiri, subiri.
Zote hizi zangu.
Yaani mwanzo kuniharibia bufa yangu sasa. Tuliza mka majirani watasikia.
Fulani ndio.
Na viatu vingine hivi hapa.
Jamani, jamani, jamani.
Taratibu sasa. Taratibu sasa.
Hey, ukapendeza. Mkama saba.
Abe?
Njoo tuna shida na wewe. Hey. Ah! Ndio umependeza ndugu yangu.
Yeah, umependeza leo mke wa Masaba. Jamani.
Asanteni.
Ndio natakiwa sasa hivi mwanamke jamani. Changamka shoga, usilale lale yule mwanaume yule. Yaani mwanaume ndivyo walivyo. Ha, usipomkazania. Mbona utavaa nguo ile ile kila siku, lakini sasa hivi naona umeingia kwenye zile ha.
Haya mama, na kijana amekuletea au ni hizo suruali zako?
Sio kijola tu, nguo nyingi tu kaniletea.
Awe. Ndio nilikuwa
Yaani nguo nyingi tu
Hongera.
nasema.
ameniletea na viatu. Kwa kweli nashukuru Mungu, Mungu ananipenda.
We.
Bora. Kwa sababu
Sasa hivi nguo za umaskini.
No?
Sasa hivi ni mwendo wa kubadilisha tu nguo mwanadada mtu.
leo ni mwendo wa utajiri. Ayo.
Ndio hivyo.
Hey.
Yaani sasa hivi, yaani ushauri wetu tukikupa, ushike kweli. So tunakwambia mara mimi sitaki kufanya hivi. Changamka shoga, changamka. Yaani umependeza kiasi kwamba
Mwendo ndio huu sasa. Yaani kama umeanza kumchezea nani hivi. Kama umeanza kumletea nguo hivi.
kumbe uko mzuri.
Mama, umeanza kung'aa. Maana zamani nilikuwa nakuona ni kama likiazi vile. Ila saa hizi mama sasa hivi umetafuta na mimi umenizidi kwa kidogo, sio sana.
Nikwambie, kumbe huyo binti mzuri kabisa. Sio unamuona?
Mimi ni mzuri sema tu nimekosa matunzo, hata mimi mwenyewe niye na wazidi mbali tu.
Hey! Halo. Hey.
Makubwa.
Tena tuzidi.
Mimi naona cha muhimu mlichonitia kipo, mimi ngoja niende.
Shosti.
Niambie.
Naona shauri yetu imefanya kazi. Tunamuona?
Ni kweli. Unaona alivyo damu tu kwanza.
Ndio hivyo.
Mambo ndio hayo.
Hey.
Sio nakaa ni nguo kila siku moja tu, kila siku nguo moja tu. Malumalu kwa zima huko.
Haya, mimi mwenzangu, naona nilichokuwa nakitegemea nikiangalia, si nimeshakiona. Mimi nilikuwa nataka tu nijue mume wake yule kabeba nini kwenye begi. Naona nimekiona. Sasa mimi naondoka.
Haya, mimi nipo tu hapa ndugu yangu, wala sina kazi yoyote.
Naenda senta mwenzangu. Safari yangu iko pale pale.
Ah, bye bye.
Baadaye.
Haya, tutakuja kupiga story mida.
Haya. Haya, poa.
Haya.
Bwana, twende na wewe.
Umefunga mlango zembe nitakusamea. Kumbe umekaa hapa.
Nipo hapa mke wangu nimetulia.
Nenda kaende sokoni katafute mboga.
Ah, basi poa. Wewe basi unajua tena muda wa kula umefika. Njaa nini?
Kwa utakuwepo au utatoka?
Mimi nipo tu. Labda baadaye baadaye sana sasa. Wewe nenda ukirudi mimi naenda.
Haya, poa.
Hapo.
Haya, baadaye.
Kama saba.
Abe.
Vipi unaenda?
Nenda gengeni tafuta mboga.
Subiria basi kidogo.
Subiri kwanza. Mambo shemu.
Safi chef, wema.
Shem, mambo.
Safi shemu. Karibu.
Asante Shem. Masaba. Shemeji yangu. Siku hizi wewe kwa moto. Naona sasa hivi mdogo wetu namtunza. Yaani anapendeza. Tunamuonaje?
Aha, na sasa shemeji yangu, ujitahidi kwa kuwa umeanza kumtunza mkeo. Natakiwa nawe ujitahidi ununue nguo nzuri muendane na mkeo. Sawa shemeji yangu.
Acha kuvaa nguo yake machafu machafu maana
Wewe kila siku hizo hizo tu jamani.
badilika shemeji yetu.
Sawa. Kuhusu kumtunza mke wangu ni wajibu wangu. Sasa sikia niwaambie. Nyie kama amekuja hapa Migongo kuonyesha umaridadi kwamba mnajua kuvaa, mnajua kusuka, ni nyie. Hapa Migongo kila mtu amekuja kwa malengo yake na mipango yake. Nyie kama mmekuja kuvaa mpendeze, watu waone kwamba mnapendeza, mnang'aa, ni nyie. Mimi nimekuja hapa na malengo yangu na mipango yangu. Sijaja mimi kuvaa nipendeze nionekane. Napendeza leo nikiwa hivi, kesho nakuja kuzeeka sina hela. Hizo nguo zitanisaidia baadaye. Nyie mnaotaka kupendeza, kwa sababu kila mtu na akili yake na mipango yake kichwani. Labda nyie akili yenu mmekuwa kama mnajua kama hii ukipendeza sasa inaonekana kama yeye ndio fahari. Mimi na malengo yangu. Kwa maana msinifuate maisha yangu, sawa? Kama wewe dada huna mme, unategemea kudanga. Kwa hiyo lazima uvae upendeze, wakuone madanga. Ukikaa umechakaa kama mimi, nani atakutongoza?